Moja kati ya misemo adhimu zaidi ambayo naikumbuka kutoka kwa wazee wa kongwe wa lugha ya Kiswahili, waliwahi kusema ya kwamba kuwa na wivu kiasi, kwa sababu wivu ukipitiliza basi unakuwa na madhara negative zaidi kuliko yale ambayo yanasaidia. Of course hili limejithibitisha ambapo kijana aliyetambulika kwa jina la Paschal mwenye miaka 24 anadaiwa kumuua Rosemary Gallus mwenye miaka 34 kwa kumchoma kisu kisha na yeye kujichoma kisu kifuani na tumboni na kufa papo kwa papo. Chanzo cha kufanya hivyo inadaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi uliopelekea ugomvi kati yao, huku Paschal akimtuhumu Rosemary kutokuwa mwaminifu katika hayo mapenzi yao. Wawili hao wamekutwa wamefariki nyumbani kwa mwanamke Gongo la Mboto, Dar es Salaam, huku mtoto wao mmoja akiwa pembeni ya maiti za wazazi wake na akiwa amejeruhiwa kidogo. Wazazi wa Rosemary wanasema Paschal amezaa na mtoto wao, lakini waliachana kutokana na ukorofi wa kijana huyo, na siku ya tukio alikwenda kwa mwanamke kusuluhisha yaliyotokea, lakini kilichotokea ni kwamba walijiua. Alimuua Rosemary pamoja na yeye mwenyewe kujiua na kisha kuamua ya kwamba waondoke tu duniani. Of course wivu ni mzuri, lakini uwe na kiasi na uwe na viwango. Inatusikitisha sana sana. Call me 7, this is US Media. Till next time, bye.